Wanapaswa kuishi wale ambao wanautarajia ufalme wa milele. Jioni ya leo tutaona hizo kanuni kuu za ufalme wa Mungu ambazo kwa hizo zinatuonyesha tabia kuu za watoto wa Mungu wanazopaswa kuwa nazo. Mungu katika familia yake, Mungu katika utawala wake, Mungu katika serikali yake, ana kanuni za kuongozea serikali yake, na leo anatufunulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatufunulia. Hivyo ndiyo maana tunasema ile siku ya mwisho kila goti litapigwa na kila goti lita appreciate,
Hapa litaapa
kila goti, kila nafsi ita appreciate, itakubaliana na hukumu ya Mungu ya kwamba hakika Bwana Mungu, hukumu zako, hukumu yako ni ya kweli na ya haki, maana matendo yetu yatawekwa wazi, vile tulivyoishi, vile tulivyotenda, vile tulivyonena, ikiwa ni kwa siri ama kwa wazi, Mungu ataweka bayana, na kila goti, kila nafsi itakiri, kila goti litapigwa na kila mtu, kila nafsi itakiri, Mungu ulicho ni hukumu ni cha kweli na stahili, maana kanuni za Mungu ziko wazi.
pigwa.
Msomaji,
Ndio.
siku ya leo tutaangalia juu ya kanuni kuu za familia ya Mungu ama za mamlaka ya Mungu, serikali ya Mungu, utawala wa Mungu. Na hivyo leo nipende kutambulisha hizi kanuni kuu. Zinaweza kuitwa kwa majina mengi, lakini jina maarufu sana, rahisi kulifahamu, rahisi kulishika na kulikumbuka. Kanuni hizi kuu za ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, mamlaka ya Mungu, serikali ya Mungu, kanuni kuu za familia ya Mungu zimejulikana kama amri 10 za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizo ndizo ambazo zinaamua hata leo kuelewa huyu mtu ni mwema, huyu mtu ni mbaya, na kuelewa hata akifa atastahili uzima wa milele ama hatastahili. Maana zenyewe zinaonesha na kumweka mtu wazi kabisa ya kwamba kwa kweli hapa kuna chenga ama hakuna chenga. Msomaji, sasa tutaanza na kitabu cha Mhubiri siku ya leo sura ya 12.
Ndio.
Mhubiri sura ya 12, na tutasoma aya ya 13 na aya ya 14. Na leo itakuwa ni sehemu ya kwanza, maana mada hii ina upana, maana nayo ni mada ambayo ina mkanganyiko mwingi katika ulimwengu wa leo. Leo itakuwa ni sehemu ya kwanza, ukweli juu ya amri 10 za Mungu, sehemu ya kwanza. Naam, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa milele, wakati umefika, wana na binti zako tuko tayari tujifunze kweli yako jioni ya leo, na somo liko mbele yetu juu ya ukweli wa amri 10 za kwako mwenyewe. Tunaomba uwe pamoja nasi, Roho Mtakatifu atuongoze katika kujifunza, tuelewe kweli yako kama ambavyo unakusudia wanadamu tuelewe. Naam, jioni ya leo tukaondoke tumepiga hatua nyingine ya kukujua na kukufahamu Mungu wetu na tabia yako, na ile tabia unataka watoto wako wawe nayo. Tunaomba tukiamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Msomaji,
Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14.
mstari wa 13 hadi wa 14.
Mstari wa 13, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Hii ndiyo jumla ya maneno yote juu ya maisha ya mwanadamu, kumcha Mungu na kuzishika amri za Mungu.
Maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Maana kwa jumla hiyo ndiyo impasayo mtu katika maisha yake, kumcha Mungu na kushika amri zake Mungu.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi,
Kwa maana mwisho wa siku atakapokuja, naam, Mungu ataleta hukumuni
kila kazi pamoja na kila neno la siri,
kila kazi pamoja na kila neno la siri, kila kazi ya namna yote. Kazi leo watu wamejiajiri kwa kazi zingine za aibu, wengine hata kuuza miili yao wanasema ni kazi. Leo kazi ziko nyingi. Anasema kazi zitapimwa siku ya hukumu, zitapimwa. Wengine wanafanya biashara za kukusanya watu na kuwaweka mahali, wanaanza kuwapangia bei na kuwauza kama bidhaa zingine. Kazi, kazi, kazi zitapimwa siku ya hukumu, ili kubaini ilikuwa kazi njema ama mbaya, ilifuata kanuni ya ufalme wa Mungu, ilifuata kanuni ya familia ya Mungu, ilifuata kanuni ya serikali ya Mungu, ama ilivunja kanuni ya serikali ya Mungu. Itapimwa kila kazi
likiwa jema au likiwa baya.
na kila neno likiwa jema ama likiwa baya, nalo litapimwa mwisho wa siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeanzia hapo ili kuona umuhimu wa somo hili tunakoelekea kujifunza. Hizo ndizo kanuni za Mungu zinazoheshimiwa sana na Mungu na zina kazi kuu mahususi mwisho wa historia ya maisha ya mwanadamu. Zitatumika kupimia maisha yetu. Msomaji, Mithali 8, Mithali 8:13.
Ndiyo. Mithali 8 fungu la 13.
Mithali 8 na lile fungu la 13, tunaendelea kutafiti juu ya wacha Mungu ambao hao kimsingi ndio wema na hao ndio kimsingi wanahusiana na ule ufufuo wa kwanza. Hao ndio wanaotajwa wanaheri walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Hao wacha Mungu hao wanaomwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, maana hao ndio wamwabuduo halisi, na Mungu anawapenda na anawahitaji watu kama hao waweze kumwabudu. Wacha Mungu wana tabia gani? Kumcha Mungu maana yake nini?
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, na hivyo ni kuwa nje ya kundi la waovu na kujiunga katika kundi la wasiotenda maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna kunyemelewa na udhaifu, hata kama kuna kunyemelewa na unyonge, hata kama kuna kunyemelewa na udhambi fulani, lakini kumcha Mungu kunataka uwe na allergy na maovu. Yakitokea useme hapana, nimeaibika, unarudi kwa Yesu kwa unyenyekevu, kwa maumivu na kwa uchungu, kwa toba ya kweli unaomba, Baba, nimekosea, nioshe, nitakase kwa damu yako, mimi maovu siyataki, siyapendi, maana nataka niokolewe milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha Mungu si watu wa kupendelea maovu. Na kama si watu wa kupendelea maovu, lazima kuna mwongozo unaowaongoza, ya kwamba kwa huo mwongozo wakienda kinyume na huo mwongozo waweza kuwa katika hatari ya kwenda kinyume na mwongozo wa Mungu, na hivyo kujikuta wanatembea katika mwongozo wa Ibilisi. Na kwa kutembea katika mwongozo wa Ibilisi ambaye uovu ulionekana ndani yake, na hatimaye uasi, na hatimaye dhambi, hawa bila shaka watakuwa upande wa kutenda maovu. Na hivyo mwongozo utakuwa unawaongoza namna wanavyopaswa kutembea, kuishi na kutenda katika ulimwengu huu. Uko mwongozo ambao unawaonyesha hii ndiyo njia ya haki na hii ndiyo njia njema, na hii njia ukiendea ni njia ya mabaya na uovu. Kumcha Mungu ni kuchukia maovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo juu ya somo hili, msomaji, tutatumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tunaposema amri za Mungu, Torah ndiyo kitabu ambacho Kiebrania Torah kwa Kiswahili tu tunamaanisha sheria. Torah kwa lugha ya Kiebrania basi Torah ndiyo sheria.
Sasa kitabu hiki ni kitabu ambacho Musa anaandika mausia ya mwisho. Nabii wa Mungu Musa anaandika mausia ya mwisho akiwakumbusha kanuni ambazo Musa alikwisha kukabidhiwa na Mungu pia katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20. Tunaelewa bila shaka wale wasomaji wa Biblia. Sasa nimeamua leo nitumie tu kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, kwa sababu kitabu hiki pia kimenukuu kabisa amri za Mungu 10 zote kama ambavyo unaweza kuzipata pia katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Hivyo leo tutatumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Naam, kwa kuanza jioni ya leo, ziliandikwa wapi amri 10 za Mungu?
Amina.
Historia yake ziliandikwa wapi? Ziliandikwa na nani? Zinamilikiwa na nani? Ilitunzwa wapi? Zilitunzwa wapi amri 10 za Mungu? Msomaji, kwa kuanza kuyajibu maswali haya, Kumbukumbu la Torati sura ya 10
Ndio. Naam.
1 hadi 5. Ziliandikwa wapi amri 10 za Mungu? Ziliandikwa na nani?
Biblia inasema
Na zinamilikiwa na nani? Na zilitunzwa wapi? Msomaji.
wakati ule Bwana akaniambia,
Wakati ule Bwana akaniambia Musa, ananukuu na kurejelea vile Mungu alivyoongea naye. Wakati ule Mungu akaniambia,
chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza,
chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Maana zile za kwanza aliposhuka nazo wana wa Israeli akakuta wameasi, wanafanya maovu, wanaabudu sanamu. Kwa hasira akajaribiwa Musa, akazitupa zile mbao zikavunjika. Na hivyo kwa sababu Mungu alikuwa serious na agenda hii, alikuwa serious na kuwaonyesha tabia anayotaka waijue wanadamu, Mungu yeye haoni hasara, Mungu haogopi gharama. Alimrudisha Musa kwenye prosesi ya kuhakikisha amri 10 zinaandikwa tena. Ndio taarifa hii, ndio msomaji.
kisha uje kwangu huku mlimani,
Chonga halafu uje kwangu huku mlimani,
ukajifanyie na sanduku la
ukajifanyie na sanduku la nini?
mti,
Ukajifanyie na sanduku la mti,
nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza.
nami nitaandika nini?
Nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja.
Mungu ndiye anamwambia Musa, mimi Mungu niliyekuwa nimeandika zile amri za kwanza ambazo ulizivunja, naam ukileta hizo mbao mbili tena zilizochongwa za mawe nitaandika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amri 10 za Mungu. Tunajibu swali la kwanza. Amri 10 za Mungu ziliandikwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, amri 10 za Mungu ziliandikwa na Mungu.
Amen.
Ndiyo, endelea kuelewa na kujenga msingi, kuelewa hadhi ya amri 10 za Mungu. Ndiyo msomaji.
Nawe uzitie ndani ya hilo sanduku.
Nao uzitie ndani ya hilo sanduku. Naam, zilitunzwa ndani ya sanduku ambalo kwa jina lingine lilijulikana kama sanduku la agano, maana hizo amri zilikuwa ni maagano kati ya Mungu na watu wake, vile watu wake watakavyohusiana na yeye. Ndiyo msomaji.
Basi nikafanya sanduku la mti wa mshita,
Ndiyo, nilifanya sanduku la mti wa mshita, mti imara.
nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza.
Ndiyo, alichonga mbao mbili za mawe,
Nikakwea mle mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu.
alikwea mlimani na zile mbao mbili mikononi mwake, akakwea mlimani.
Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza
Naye Mungu akaandika juu ya mbao za mawe. Mungu aliandika, na aliandika juu ya mbao za mawe. Ndiyo.
zile amri 10
Zile amri ngapi wasikilizaji?
10 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano.
Amri 10. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akanipa,
Bwana akafanya nini?
akampa.
Akanipatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amri hizi ziliandikwa na Mungu, ziliandikwa juu ya mbao za mawe, Na amri hizi kama ziliandikwa na Mungu na akapewa Musa azipeleke kwa watu wa Mungu, basi hizi amri zinamilikiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amri 10 za Mungu kama inavyosomeka za Mungu ni za Mungu peke yake.
Amen.
Ndiye mwenye mamlaka ya mwisho, ndiye anayeweza kubadilisha.
Amen.
Kama hajabadilisha, mwanadamu usijiingize, utakuwa umejiingiza kwenye 18 za Mungu.
Fungu la 5.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawaambieni watu wa uzunguni, watu wa Four Ways, watu wa maeneo haya, hakuna aliye na mamlaka juu ya amri 10 za Mungu kati ya wanadamu walioumbwa na Mungu. Aliye na mamlaka peke yake ni Mungu Bwana wa majeshi.
Amina.
Hakuna baraza lolote lenye mamlaka, hakuna kamati yoyote yenye mamlaka, hakuna kanisa lolote lenye mamlaka, hakuna yeyote. Yaani kama kuna kanisa watatangaza eti wamebadilisha kwa mamlaka ya kanisa. Mwenye kanisa mwenyewe ni Mungu aliye hai. Hakunaga biashara kama hiyo, ni uongo. Hapana, sio kweli. Amri zinamilikiwa na Mungu na aliye na mamlaka ya mwisho nazo ni Mungu Bwana wa milele,
Amina.
hakuna mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio msingi wa amri hizi, amri 10 za Mungu.
Amina.
Msomaji, amri hizi 10 za Mungu ziliandikwa, na kama ziliandikwa kwenye Biblia, zilikumbukwa, kunakiliwa na kuandikwa.
Ndio.
Zipo, ndiyo zipo. Kitabu cha Kutoka 20 zipo, kitabu cha Kumbukumbu la Torati zipo, ukienda Agano Jipya zipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, leo sehemu ya kwanza, msomaji, Kumbukumbu la Torati sehemu ya kwanza, hizi amri ndani ya Biblia tuzione, tuzione, maana mhubiri ametangaza zipo. Naam, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5.
Naam.
Msomaji, tusome tu tupate na utangulizi kwa kasi, 1 hadi 6 kwa kasi.
Ndio. Musa akawaita Israeli wote,
Musa akakusanya taifa la Israeli
akawaambia, enyi Israeli,
akawaambia, enyi Israeli,
zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo,
zisikieni amri na hukumu ninazozinena masikioni mwenu,
mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
mpate kujifunza na kuziangalia kuzitenda. Sizileti tu ili muelewe halafu ishie hapo. Mziangalie na mtende sawasawa na vile zinavyowaamuru.
Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu.
Ndiyo, katika mlima wa Horebu, mlima wa Mungu.
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani, toka kati ya moto.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi, ili kuwaonyesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala mkupanda mlimani.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akasema,
Fungu la ngapi msomaji?
fungu la 6, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Naam, akasemaje? Ninayeenda kutaja amri hizi ni mimi na si mwingine, ni mimi Bwana wa majeshi, mwenye nguvu na uweza wote, niliyekutoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, na kwa nguvu zangu, kwa mkono wangu, kwa uweza wangu nikakutoa, nikakuleta na nikaanza safari ya kukuongoza ninakokupeleka katika nchi ya maziwa na asali, nchi ya ahadi. Mimi ndiye Mungu ninayekupa hizo amri.
Fungu la 7,
Fungu la 7, amri ya kwanza.
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amri ya kwanza inatuambia wanadamu tusiwe na miungu mingine ila yeye Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo ni amri ya ngapi?
Amina. Ya kwanza.
Ya kwanza, usiwe na kamungu kengine, akiwa ni mme wako, akiwa ni mke wako, akiwa ni mtoto wako, akiwa ni marehemu, akiwa ni jogoo, akiwa ni mbuzi mweusi ama mweupe, akiwa ni ng'ombe, usiwe na muungu mwingine ila Mungu pekee aliyekuumba.
Amina.
Amri ya kwanza. Ya pili,
Amri ya pili fungu la 8, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Marufuku kujifanyia sanamu ya kuchonga. Umechonga mwenyewe kama una ustadi, kama una ujuzi wa kuchonga, ama umeenda dukani kununua. Usijifanyie, usijimilikishe kasanamu. Umekachonga mwenyewe, ama umeenda kwa wataalamu wa kuchonga, ama umeenda kwa maduka yanayouza vilivyochongwa. Usijifanyie sanamu ya kuchonga ya vitu gani?
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
Mfano wa kitu chochote kinachojulikana kiko mbinguni
au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi.
au kiko chini duniani, majini, chini ya nchi.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie hivyo vilivyochongwa ama kuchorwa.
wala kuvitumikia,
Usivisujudie hivyo vilivyochongwa ama kuchorwa. Usivisujudie hivyo wala kuvitumikia.
kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako,
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye nini?
ni Mungu mwenye wivu.
Wivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu chochote kinachofanana na vitu vinavyosemekana kuwa mbinguni, ikiwepo na Mungu mwenyewe, ikiwemo na Yesu mwenyewe. Usijifanyie wala ya vitu vilivyopo hapa chini ama chini ya maji, usijifanyie hizo sanamu, na ukaenda na hatua nyingine ya kuvisujudia na kuvitumikia. Marufuku. Anasujudiwa na kuabudiwa na kutumikiwa Mungu pekee aliyetuumba kwa mfano na kwa sura yake. Haleluya, haleluya!
Amen.
Ni yeye pekee anastahili kusujudia, kusujudiwa, kutumikiwa na kuabudiwa.
Amen.
Yeye peke yake, hahitaji sanamu.
Amen.
Amri ya tatu
Fungu la 11, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
ndiyo, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ni marufuku mwanangu, ni marufuku watoto wangu. Mungu anasema msilitaje bure jina la Bwana Mungu wenu, maana ni jina lenye heshima.
Amen.
Jamani, jina la Mungu wetu ni jina lenye heshima.
Amina.
Usilitaje bure, usilitaje bure.
Maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Maana Bwana hatamhesabia hana hatia mtu alitajaye bure jina lake. Lazima amhesabie ya kwamba ana hatia kwa kulitaja bure jina lake. Hivyo mwanadamu anapewa amri ya tatu, acha kuchezea jina la Bwana. Leo watu wanaapa kirahisi tu. Kuna watu wanaapa kumridhisha, kumfurahisha, kumwaminisha mchumba kwamba sitakuacha, piga ua garagaza na hapa haki ya. Sitaki kumalizia. Mimi sitakuacha. Na wanaapa kabisa, na anajua ndani ya moyo wake ana ajenda, kuna kakitu tu anakataka, akikapata hako ndi, halafu safari hataonekana tena, na anaweza tu akatuma message akiwa na rehema na huruma, atatuma tu message, kuanzia leo mimi na wewe basi tusijuane. Na aliapa hakia, hatukinipa hicho hakia, sitakuacha. Wengine unasikia wenzangu wakule milimani, wenzangu wanasema Yesu na Maria, Yesu na Maria. Wako watu wanataja Yesu na Maria. Mmeshawahi kuwasikia eh? Yaani tu hapo ameguswa na unyasi, Yesu na Maria. Ameguswa tu na yani, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Amen.
Tuliheshimu. Basi watu wamelitaja taja tu, wamelitaja taja tu kwa ahadi za ajabu, kwa viapo vya ajabu.
Amen.
Jina hili la Mungu ni jina lenye heshima, linapaswa kuheshimiwa.
Amina.
Amri ya nne,
Ishike siku ya Sabato uitakase.
ishike siku ya Sabato na kuitakasa. Ishike siku ya Sabato na kuitakasa. Sio siku ya Bwana. Ishike siku ya Sabato na kuitakasa. Amri ya nne. Yaani amri zimeorodheshwa kabisa, yani ya kwanza, ya pili, ya tatu, fulu, yani fulu.
Ile kabisa blueprint yenyewe, yani full original kabisa, zimeorodheshwa kwenye neno la Mungu kwenye Biblia 1 to 10. Amri ya 4, ishike siku ya Sabato na uitakase
Uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
kama Bwana Mungu wako alivyofanya nini jamani? Kama Bwana Mungu wako alivyofanya nini jamani?
Alivyotuamuru.
Alivyokuamuru. Maana ni amri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka, hakuna yeyote aliye na mamlaka, aliye na nguvu, aliye na uwezo, aliyepewa jukumu la kubadilisha ama kuchezea amri 10 za Mungu. Hakuna fungu wala andiko popote kwenye Biblia, Mwanzo hata Ufunuo, hakuna mwanadamu aliyepewa mamlaka. Mwanadamu anaambiwa na Mungu agizo moja, shika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, fungu la 16 amri ya 5.
Waheshimu baba yako na mama yako
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako, wakukuzaa ama watu wa umri unaofanana na wa baba yako ama wa mama yako, waheshimu.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru,
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru,
siku zako zipate kuzidi.
siku zako zipate kufanya nini?
Kuzidi.
Kuzidi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maisha yamekuwa mafupi na sababu nyingi. Mafupi kwa sababu nyingi. Wako wengine yamekuwa mafupi kwa sababu ya neno la Bwana hili, kwa kuacha kuwatii, kuwaheshimu na kuwapa haki yao wazazi wao waliowazaa na kuwalea na kuwatunza kwa machozi, kwa shida na tabu. Wengine walilea peke yao kwa sababu walikataliwa, walipigwa chini, walitelekezwa, walisalitiwa, walilea peke yao. Lakini mtoto amekuwa mtu mzima, hamheshimu, hamsikilizi, hamtii mzazi wake. Mama huyo akilia, machozi yanayotoka kwa mama huyo aliyekulea kwa uchungu na maumivu makali katika hali ngumu mno, aliyejinyima kwa hali na mali kwa ajili yako, machozi yake yakitoka ni kama yanatangaza mauti yako. Waheshimu wazazi wako, mheshimu baba yako na mama yako. Leo heshima imeshuka kwa sababu maadili yameshuka. Maana watu wameacha amri za Mungu, wameacha kanuni za Mungu, kanuni za wema, kanuni za baraka. Wameenda kwa kanuni za ubaya, kanuni za laana, na laana imeila dunia, na kwa kuila dunia maisha yamezidi kushuka. Na wengine maisha yao yamefupishwa, yamekoma katika kipindi kifupi sana. Amri ya 5. Amri ya 6, msomaji.
Usiue.
Amri ya 6 inasema usifanye nini? Usiue. Amri ya 6. Wengine huko wanajua, wengi wanajua habari ya amri hizi, wanajua orodha fulani, wanajua amri ya 6. Amri ya 6 duniani inajulikana kama maarufu amri ya 6, amri ya usizini. Amri ya 6 kibibilia inasema usiue.
Amen.
Jamani, sema usiue.
Usiue.
Iwe kwa maneno ya kuumiza na kuleta uchungu ambao utaleta magonjwa ya kuua, usiue. Ndio maana Mungu ataleta kila kazi na kila neno, maana neno lina nguvu ya kuua pia. Kuna watu si wajasiri wa kushika visu ama mapanga ama shoka ama bunduki. Hawawezi kuua kwa hivyo vitu, wala ngumi wala mateke, lakini wanaua na ni mabingwa wa kuua, ni maprofesa wa kuua kwa maneno. Ukisikia maneno ulionenewa unajisikia kupata pressure ya kupanda na kushuka. Hivi unaweza ukawa na pressure ya kupanda na kushuka au inakuwaga moja? Achana na hiyo habari. Lakini unaweza kupata vidonda vya tumbo, unaweza kupata ugonjwa wa moyo. Kweli si kweli? Jamani, kwa maneno unaweza kupata ugonjwa wa moyo, huwezi?
Napata.
Napata tu, napata. Watu wengi wameumizwa kwa maneno. Watu wengi wamepata magonjwa yaliyopelekea mauti yao.
Magonjwa yaliyotokea kutokana na maneno magumu mabaya ya uchungu yaliyonenwa juu yao, na maneno hayo yalikuwa si ya kweli, ya uongo, ya kupakiziwa, ya kusingiziwa, ya kuchafuliwa. Naam, wameumia, wameenda mbali. Usiue
Amen.
watu wa uzunguni, msiue. Ni amri ya Mungu, iwe kwa maneno, iwe kwa matendo, iwe kwa mikakati yoyote, usishiriki kumuumiza mwanadamu mwenzako.
Amina.
Ni amri ya Bwana wa majeshi.
Amen.
Amri ya sita, amri ya saba,
Wala usizini.
wala usifanye nini? Usizini. Usizini. Kuzini kufanya nini? Wangapi wanajua kuzini? Umeelewa swali sawa sawa? Hebu nyosha vizuri. Wangapi wanajua kuzini? Nyosha vizuri. Mbona unanyosha kama hujielewi tena? Nyosha bwana. Sipo hapa. Okay. Wangapi wanaelewa maana ya kuzini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, tupungiane mkono kama tuko pamoja. Jamani, neno la Bwana linasema wala usifanye nini? Usizini.
Usizini.
Mwanadamu asizini. Amri ya Mungu inaagiza mwanadamu asishiriki katika tendo la ndoa ambalo ndilo kiini cha ndoa. Maana ndoa ni takatifu. Usishiriki tendo la ndoa na mtu ambaye huna mahusiano naye halali ya kindoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usishiriki ukiwa umekwisha kuolewa ama kuoa ama hujaolewa, usishiriki hilo tendo pasipokuwa na uhalali wa kulishiriki, kwa maana ya kuwa na uhalali wa kuwa na ndoa iliyohalalishwa kisheria ama na kikanisa. Ukifanya hiyo biashara unazini. Kama ilitokea zamani, Bwana atusamehe. Lakini basi leo Bwana anatufunulia jioni ya leo, iko amri ya saba inawakumbusha wanadamu kwa faida yao, kwa maisha yao wenyewe, kwa kuacha kuzini wanaepukana na mengi katika dunia na ulimwengu ulioharibika. Kesho sehemu ya pili ya somo hili tutakuwa na kipengele pia kinachotufunulia sababu za msingi za Mungu kuleta amri hizi. Tutaona faida za amri 10 za Mungu.
Amina.
Na ndipo tutaona na kuhakikisha Mungu wetu ni mwema na anayotutakia ni mema, anayotuwazia ni mema, ili tuwe na matumaini siku za mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni amri ya ngapi? Amri ya 7, msomaji.
Ya saba.
Amri ya 8.
Wala usiibe.
Wala usiibe. Wizi marufuku. Watu wa uzunguni kama wewe. Leo kulikuwa na watu wamekuwa maarufu wanaitwa panyarodi, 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 panyarodi. Anaiba kwa njia yoyote, kwa nguvu, kwa yani basi ilikuwa ni shida. Panyarodi waliibuka sana hapo Dar es Salaam, wametesa panyarodi. Lakini hata Dodoma inawezekana wapo wa aina yake. Mimi nimesoma hapa Dodoma, nimeibiwa, nimeumizwa, yani nimeibiwa. Hata hapa Dodoma wapo wezi, wapo hawapo, wapo wezi, wapo, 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 wapo. Mimi waliniibia kompyuta zangu mbili ninazozipata kwa kugalaliza maisha, yani maisha magumu yale ya kichuo. Naipata, yani mwizi anaumiza, haumizi. Mwizi anaumiza, anarudisha nyuma sana.
Naumiza.
Na unaweza kabisa usipochunga Ukristo wako unasema, yani ukikutana na mwizi unaua. Yaani unaingia tena kwenye yeye kaiba, halafu na wewe unaua. Yani mnakuwa kundi hili.
Moja.
Maana anatia hasira, yani kitu umekihangaikia, umejinyima, umepambana na hali yako, kama wanavyosema pambana na hali yako. Umekomaa kweli, umepambana na hali yako. Umeacha kunungunika na kulalamika, halafu unapata kitu, halafu mwizi kirahisi, kirahisi, sema kirahisi.
Rahisi.
Anachukua. Yaani haki ya nani uso kwa uso huyu mwizi, na yuko saizi yangu. Maana kuna saizi pia, maana kuna watu wengine hata ukikutana naye amekufanyia majanga, inabidi tena wewe ndio upige magoti, baba pita tu, nenda tu baba, nenda.
Yaani kwa ni jaribu kubwa, lakini Mungu wetu anayetupenda anataka wanadamu tuache kuibiana.
Amina.
Jamani, huyu Mungu ni mwenye upendo, sio mwenye upendo?
Mwenye upendo.
Maana hakuna anayependa kuibiwa, hata mwizi mwenyewe. We, iba cha mwizi uone. Mwizi mwenyewe hapendi kuibiwa. Hakuna mtu anapenda kuibiwa. Maana mwizi ni mwenyewe anasema na mimi nimekipambania, nimekihangaikia, ningekatwa panga we. Kwa mwizi na yeye, yani hakuna mtu anataka kuibiwa. Mungu anasema tusiibiane. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu mwenye upendo, Mungu anayejali. Amri
9.
ya 9.
Wala usimshuhudie jirani yako uongo.
Wala usimshuhudie jirani yako nini?
Uongo.
Uongo. Wangapi wanapenda waongo? Hakuna hata mmoja. Waongo wameumiza watu, waongo wamechonganisha watu, waongo wamevunja mpaka mahusiano ya watu, waongo wamevunja uchumba wa mtu, waongo wamevunja ndoa za watu, waongo wamesababisha watu wafukuzwe kazini. Waongo ni wabaya. Bwana anataka tuache uongo.
Amen.
Uongo mbaya. Acha kukaa kwenye vijiwe na kusambaza uongo, sambaza ukweli wa neno la Bwana aliye hai.
Amen. Amen.
Achana na biashara za uongo. Uongo umeumiza, umetesa watu. Watu wameletewa magonjwa kwa sababu ya habari za uzushi zisizo za kweli. Bwana anataka tuambiane ukweli.
Amen.
Na sisi tunahubiri ukweli. Bwana asifiwe. Watu wamekuwa waongo siku za mwisho mpaka kwenye mambo ya Mungu aliye hai. Wamekuwa waongo mpaka kwenye mambo ya dini. Bwana awahurumie, awasamehe na kuwaokoa kwa jina la Yesu. Uongo Mungu hataki. Amri ya 10. Fungu linalofuata, amri ya 10.
Wala usimtamani mke wa jirani yako,
Wala usimtamani mke wa jirani yako. Acha tamaa.
wala usiitamani nyumba ya jirani yako,
Wala nyumba yake usitamani, wala ng'ombe wake, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, hata punda naye,
wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako.
wala kitu chochote ambacho ni mali ya jirani yako. Acha kukitamani kwa tamaa mbaya yenye wivu na husuda ndani yake. Unatamani vitu vizuri vyote viwe vya kwako. Hutamani wengine wafanikiwe. Unatamani kila kitu kingekuwa cha kwako, kila kizuri cha kwako, mwanamke mzuri wa kwako. Sasa utaoa wangapi? Mwanamke mzuri wa kwako, nyumba nzuri ya kwako, gari nzuri ya kwako, kila kitu kizuri cha kwako. Wewe utauawa na mazuri. Usitamani mali ya mtu mwingine. Amri ya 10, usitamani. Jamani, usitamani.
Amen.
Tamaa ya wivu na husuda, tamaa mbaya haitakiwi, haitakiwi. Maana inaleta kutengeneza figisu, figisu. Maana una tamaa, unatengeneza figisu, figisu. Kwa namna yoyote kila kitu kihamie kiwe chako. Figisu figisu, na yeye akose tufanane. Maana tamaa ulio nayo ni mbaya ya wivu, tukose wote. Hivyo washawahi kusikia watu wana mikakati tukose wote? Duniani wapo watu wenye mtazamo tukose wote. Yaani ukikosa kitu, yani sio kwamba wanahuzunika na kweli na wewe, yani wanasema tufanane, tuwe wengi. Bwana hapendi. Bwana anasema usitamani mali ya jirani yako.
Yako.
Ukiendekeza kutamani, matokeo yake ni kuingia katika dhambi zingine. Kama utatamani mwanamke utazini. Kama utatamani mali yake utaiba. Kama kuna fursa ya kuiba. Kwa njia yoyote utatamani kile kitu. Watu wamefanyiana huko figisu makazini, maofisini, maana kwa sababu ya tamaa mbaya. Ametamani cheo, ametamani kiti, ametamani nafasi. Anafanya figisu kwa namna yoyote, afu mwisho wa siku kakaa yeye. Ama mmekosa wote. Hasa mkikosa wote, wewe sasa umepata nini? Umepata nini? Yaani mkikosa wote umepata nini? Wivu mbaya, tamaa mbaya. Watu wa design hiyo washindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Mbaya kabisa. Fungu la mwisho, wakati waimbaji wakija, msomaji,
Ndio.
Hizi amri ziliandikwa na wanadamu wakapewa ziwaongoze katika maisha yao siku za mwisho za maisha yao yote. Hizi amri zitumike kuwaongoza katika maisha yao, na mwisho wa siku zitumike kuamua mwafaka wa maisha yao, kustahili kwa uzima wa milele ama kupotea. Hizi amri zilipowekwa katika dunia hii, naam zikaendelea kuongoza watu, naam tumezipata kwa neno lililohifadhiwa kwa gharama, Biblia Takatifu, naam tunayasoma haya na amri hizi za Mungu tunazipata. Je, hizi amri kuna ishara mbinguni ya kuwepo kwa hizi amri? Hili sanduku la agano, je, mbinguni kuna ishara ya kwamba kwa kweli amri zinathaminiwa na mbinguni kuna ishara ya kuwepo na kuthaminiwa kwake? Msomaji, Ufunuo 11 fungu la 19. Waimbaji wakati wakijiweka sawa.
Funuo 11 fungu la 9, 19.
Ndiyo.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa,
Yohana wa Ufunuo akifunuliwa mambo ya mbinguni anaona, kisha akaona nini? Hekalu la mbinguni, hekalu linafunguliwa, ndiyo.
na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
Na sanduku la agano lake Mungu lilionekana mbinguni. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Amri 10. Mbao mbili za mawe ziliwekwa katika sanduku la agano. Naam, katika hekalu la mbinguni anapoonyeshwa na kufunuliwa Yohana, anaona ishara, anaona uwapo wa sanduku la agano, ishara ya kuwepo kwa amri 10 na kuthaminiwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo msomaji, kukawa na umeme mbinguni na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana sana.
Mambo ya kutisha aliyaona, lakini mojawapo aliona sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waimbaji wakimalizia kujipanga jioni ya leo, Yesu alipokuja alikubali Torati. Alisema nini juu ya Torati katika Mathayo 5:17 hadi 18? Msomaji.
Mathayo 5 fungu la 17,
Ndiyo, hii Torati tuliyojifunza, hii Torati tuliyoisoma, Yesu alipokuja kutoka mbinguni alisema nini juu ya Torati hapa duniani?
msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Msidhani ya kuwa wanadamu katika ulimwengu huu na alikuja kuitangua Torati ama habari walizopewa manabii kuzileta kwa wanadamu.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, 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 sikuja kutangua Torati, sikuja kutangua amri 10 za Mungu.
Kwa maana amin nawaambia,
Kwa maana amin nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka wakati wa ujio wake wangapi? Wa pili. Tuliona vile itakavyotokea. Ndiyo,
yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
yodi moja, herufi ndogo katika herufi za Kiebrania, naam haitaondoka, doti moja haitaondoka juu ya amri za Mungu hata.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Asante. Hiyo ndiyo habari mbaya. Yesu alipokuja alithamini na kuonyesha heshima na stahili ya amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu. Yesu aliposhuka na kuja, hakutengua, hakubadilisha, hakuzifuta, ila alizitimiliza, ila alizigonga muhuri, ila alizitilia naam mkazo zaidi ya kawaida, akasema hata mbingu na nchi ziondoke, amri haiondoki hata moja, haiondoki hata moja, haiondoki hata nukta,
Amen. Amen. Amina.
kwa jina la Bwana.
Amen.
Sehemu ya kwanza ya amri 10 za Mungu. Usikose sehemu ya pili ya amri 10 za Mungu kesho. Waimbaji wakiimba, tutakuwa tunatembea kuja hapa mbele kwa ajili ya maombi ya jioni ya leo. Maombi yenye nguvu, Na wachungaji watatuombea. Wachungaji watatuombea, na ili box la maombi nitaomba lisogezwe hapa mbele. Unasema jioni ya leo, naomba Bwana anisaidie, Mungu anisaidie, kabla hajaja niwe nimefanikiwa, na yeye mwenyewe amenifanikisha, yeye mwenyewe amenitia nguvu kuzishika amri zake zote nilizojifunza siku ya leo. Mungu anisaidie, nahitaji hilo maishani mwangu litokee. Nahitaji kabla Yesu hajaja anikute nimeweza kushika amri 10 za Mungu. Simama pamoja nami kama hilo ni hitaji lako. Naam, wakati wanaimba, tembea kuja hapa mbele kwa ajili ya maombi jioni ya leo. Wakati waimbaji wanaimba, tembeeni, sogeni hapa mbele kwa ajili ya maombi yenye nguvu jioni ya leo. Na mtu fulani, viongozi ama shemasi, bebeni hilo box la maombi lije hapa mbele, na wachungaji wataligusa wakati wa maombi. Wakati waimbaji wakiimba kwa sauti zenye nguvu lakini zenye utulivu, nitakuwa natoa wito mwingine kwa ajili ya wale mashujaa ambao wanasema nahitaji kukamilisha haki yote ya kuamini na kubatizwa. Wakati waimbaji wakiimba kwa nguvu lakini kwa utulivu.
Tusemeje basi Torati ni dhambi?
Barikiwe sana.
Tusingejua dhambi pasipo sheria.
Ndiyo, ilihitajika sheria itufunulie,
Tusemeje Torati
tujue ubaya, tujue dhambi.
tusingejua dhambi
Jioni ya leo unasema nahitaji niungane na wale majasiri, nahitaji nijiunge na wale mashujaa ambao mwisho wa mikutano hii siku ya Jumamosi watabatizwa, na mimi naomba nijiandikishe kubatizwa, nikamilishe haki yote kama neno linavyosema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Tembea kuja hapa mbele jioni ya leo, na niombe wachungaji msogee hapo katikati kupokea watu hawa jioni ya leo. Wanasema na mimi naomba, na mimi nahitaji, na mimi jioni ya leo najiunga na kundi la majasiri ambao siku ya Jumamosi wanaenda kubatizwa. Tembea rafiki yangu jioni ya leo, piga hatua mbili tatu mbele siku ya leo. Piga hatua mbili tatu, na wachungaji wako hapa jioni ya leo kukupokea. Piga hatua jioni ya leo. Wachungaji wapo hapa kukupokea jioni ya leo. Rafiki yangu wewe ambaye unasema kwa kweli sio ni sababu ya kutokumpatia Yesu maisha yangu, sioni sababu ya kutokubatizwa. Kwa kweli iko sababu ya kubatizwa, na kwa kweli ndivyo, na hiyo ndio haki yote na neno la Bwana ndivyo linavyoagiza.
Tambua kuwa ni wenye dhambi,
Wewe ambaye hujabatizwa kwa ubatizo wa kweli wa neno la Bwana, kwa ubatizo wa kweli wa Biblia, kama ambavyo tumejifunza ubatizo wa maji mengi,
hatua Mungu Baba kwa jina la
ubatizo wa kuzamishwa majini, namu nasema na mimi nahitaji huo ubatizo.
tukisha ni wenye dhambi.
Jioni ya leo naomba nijiunge na wale ambao tayari wamekwisha kujiandikisha kwa ajili ya ubatizo, kama wale mashujaa, wale marafiki zetu ambao wamekwisha kujitoa na kujiandikisha, kama katikati yetu wako siku ya leo.
Mungu Baba kwa jina la Yesu
Naombeni tena siku ya leo mtembee kuja mbele, na tutakuwa na ombi maalum kwa ajili yenu tena jioni ya leo. Naam, barikiwa sana mzee wangu, barikiwa sana, barikiwa sana. Wachungaji tafadhali,
Tusemeje basi Torati
wale ambao tayari walikuwa wameshakwisha kujitoa, karibuni tena jioni ya leo, kutakuwa na maombi maalum kwa ajili yenu, na baada ya ombi wachungaji watahitaji kuonana nanyi. Naam, barikiweni sana, barikiweni sana. Na wale ambao mnasema hata mimi nahitaji kujiunga na hilo kundi, nilikuwa sijajitoa, lakini kwa nafasi ya jioni ya leo naomba nijitoe na mimi niandikishwe, niwe tayari kwa ubatizo siku ya Jumamosi. Tembea tu na wewe jioni ya leo rafiki yangu. We mwenyeji, kama una mgeni hapo unaweza kumtia moyo.
Dhambi tunazozitenda
Inaweza kawa yuko hapa dada, Yuko kaka, yuko baba, yuko mama, yuko mzee ama kijana, na wewe bado hujatoa maisha yako kikamilifu na kubatizwa kwa ubatizo ambao umeagizwa na Mungu mwenyewe ili kutimiza haki yote ya kujiunga na familia ya Mungu.
siku ile ya mwisho kwa sheria ya Mungu
Kama hujafanya hivyo, jioni ya leo Bwana amekupatia nafasi hii. Jioni ya leo Bwana anakuita. Jioni ya leo Bwana anazungumza na wewe. Jioni ya leo Bwana anasema na wewe, na hii ni nafasi yako ya wewe kuokolewa. Usione aibu, usione shaka. Naam, pata ujasiri, usimwonee aibu shetani.